Kenya ni mbaya, si upotee, si ukote. Hey, Kenya mbaya, unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea.
Yaani machaji na manyonyo is. Tunafurahia hadi kifo mtu wangu jo. Nimechekia ati mtu hiyo wa Beatrice Elachi ameukata jo. Na machaji na manyonyo is manze, base fulani nimechekia watu wamekadi bash jo. Mamzinga kila kitu, makaunti zimekuwa nini kwa meza. Sasa ni hapa kwa hapo nasikia ati oh, huyo mtoi ama kuondokea ngori. Unajua kuna time Beatrice Elachi sijui alidaiaje ati kama unaona hii nchi yetu Kenya ni ngori we zidi. Sasa nachiki majamaa wanasema ati mtoi wake ndio aliamua kuzidi jo. Wewe manze nakwambia nyinyi watu jo mna mbaya mbaya. Ati venye Morara alikuwa Bomas akifunuliwa funuliwa na viti mtu wangu jo. Beatrice Elachi akisema kabisa pita nayo. Machaji wanasema ati ni aje mtoi wake pia akaamua kuzidi tu hivyo hivyo jo. Ati malipo ni hapa hapa. Yaani tumefikia hapo siku hizi yani. Mimi nakwambia buda ni ngori jo. Sitaki jua.
My people, kuna huyo mbunge mwenye alipoteza kijana wake Beatrice Elachi, mbunge wa Dagoretti. And let me tell you, si Wakenya huku nje mko na mambo. Hey, hata wakati Mungu atarudi atasema Kenyans, please, you'll be the last one to be checked in. Tell me why this is the same lady mwenye alikuotingi ile time Morara Kebaso alipigwa Bomas of Kenya na viti. Apigwe, apigwe. So Kenyans have decided to quote like this. Huyu ni ule mwanamke mwenye alisema Morara Kebaso apigwe, but God has decided to strike her before Morara. Malipo ni hapa hapa, karma is real. And then I saw another comment that huyu ni ule mwanamke mwenye alisema ati Wakenya kama tumechoka na Kenya tuhame Kenya, but his son decided to take her words seriously na ameamua kuhama Kenya na kuacha Wakenya ambao walikuwa wanaambiwa wahame. Kenyans, you don't fear. Place imefikia you are saying hamuogopi hata mkufi. As a certain person said like this, tafadhali, huyu kijana alikuwa na shida ya kifua, so msidhubutu kumweka kwa fridge, shida ya kifua itaongezeka. And I'm like, yo, Kenyans, kuna watu wengine niliona wameanguza mizinga. Do you call them mizinga? I don't take them, so I don't know how you call them. Mizinga. And I'm like, we Kenyans, you can really celebrate death? We aki usiwahi kosea wa Kenya. That is what I've come to realize. If you are a politician, never speak vibaya kwa Wakenya. Wanaweza kuridicule vibaya sana mpaka ushangae, am I the one who has lost my beloved one? Ama sio mimi? Alafu I just remember the words of Pastor Ng'ang'a. Alisema, nyinyi watu mutapoteza wapendwa wenu. And actually these words are coming to reality because hawa watu si wanaenda kuenda. Anyway, Aluta, Aluta Beatrice Elachi, may your son rest in eternal peace. Lakini don't ever joke with Kenyans. Kenyans wanakuanga na makasiriko ingine enye hata Mungu atashindwa, how will I judge these people?
Fearing Kenyans is not just enough. You need to fear them again. The way Kenyans are hitting at Beatrice Elachi, damn, they are just hitting the head on the nail, bwana. During the Gen Z maandamano, Beatrice Elachi made some sentiments that never went good with many Kenyans. They never went down well with Kenyans, including telling the Gen Z that they can as well as quit this country, they can leave it, they can exit it. Now, during the Bomas of Kenya public participation, she just told Morara, I mean, she told the people who were beating Morara, ua, I mean, piga yeye, ua, ua.
That is a mother telling people to beat somebody's son. Can you imagine a mother, a leader, a mother of Gen Z Kwanza, telling Kenyans to kill Morara? I mean, that was the most unfortunate. Now, today, her son has passed away. May his soul rest in peace. It was an accident. But the way Kenyans are hitting at her, damn, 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 my friend, you really need to start fearing Kenyans 24/7. If you are a leader, don't joke with Kenyans at all. Respect Kenyans, my friend. Don't be just a rogue leader. Don't be, eish. My friend, if you
Wadau na wadakuzi, kusema kweli mambo yamechemka kweli kweli, na hii ni baada ya Member of Parliament wa Dagoretti North Beatrice Elachi kuweza kumpoteza mtoto wake anayefahamika kama Elvis Morkana ambaye aliweza kupoteza maisha yake in a road accident. Cha kushangaza zaidi ni kwamba kifo cha mtoto wake kimeweza kuibua different reactions pale kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwa Gen Z ambao wameenda mbele na kusherehekea kifo cha mtoto wa huyu mbunge. Na mbona wanasherehekea kifo cha huyu mtoto wake? Na wacha niweze kuwakumbusha the reasons why ambazo wameenda pale mbele na kuweza kupeana pale ni kwamba eti huyu mbunge wakati wa Gen Z demonstration za kupinga the financial bill 2024 2025 alisikika akisema kwamba kama vijana wa Gen Z wameona Kenya ni ngumu kwao kuishi, wahame kabisa. Na hii ikaweza kupelekea hawa vijana wa Gen Z baada ya kufa kwa mtoto wake wakaenda mbele na kuweza kusema kwamba eti mtoto wake aliona Kenya imekuwa ngumu akaamua kuhama, yani akafariki pale. Na pia huyu mbunge alikuwa pale kwa spot during public participation ambapo mwana activist anayefahamika kama Morara Kebaso aliweza kupigwa pale Bomas of Kenya, na huyu mbunge alikuwa kichia na kuweza kusema apigwe kabisa. So Wakenya wameenda mbele na kuweza kusherehekea kabisa kwa kuweza kusema kwamba huyu mbunge ana deserve kile ambacho anakipitia pale. Na kabla tuweze kutazama ama kusikiza reactions za Wakenya, wacha tusome some few comments ambazo Wakenya waliweza kutoa pale zenye ghadhabu kubwa. Musibi alisema, "Daisy, remember kuna pastor aliomba wakati wa abduction akasema anarudisha kilio kwa hao viongozi that they should drink from the same bitter cup." Na mkikumbuka vyema kabisa huyo pastor ni James Maina Ng'ang'a. Na David Kidson akasema, alisema Gen Z wakiona Kenya ni mbaya wahame, but hakuspecify ni Gen Z mgani. Sasa Gen Z wake ndio ameenda. Na Dana anasema, "We serve a living God, ukiombea watoto wa wenyewe mabaya, Mungu anajibu hayo maombi akianza kwa nyumba yako. God is faithful." Na lastly kuna huyo anaitwa Karo Nyalehele alisema vile alikuwa akishout piga piga piga, Mungu naye akachukulia hii story kuwa serious akampiga kweli kweli. Tazama hizi reactions za Wakenya na usisahau kusubscribe pale.